Kiwango cha maji safi wanachopata wateja wa DAWASCO ambao miundombinu ya maji safi na DAWASA imefika maeneo wanaoishi inatarajia kuongezeka kwa asilimia 150 ifikapo mwezi Februari mwakani.
Mkurugenzi wa ufundi wa Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka jijini Dar es Salaam DAWASA, Romanus Mwang'ongo, amebainisha hayo wakati wa semina ya siku moja kwa wahariri na waandishi wa habari waandamizi, akieleza hatua mbalimbali zilizofikiwa na mamlaka hiyo katika kutekeleza miradi mbalimbali ya upanuzi, ukarabati na ulazaji wa mabomba katika mitambo ya kuzalisha maji safi inayomilikiwa na DAWASA. Amesema hadi sasa upanuzi wa mtambo wa Ruvu Chini uliokuwa unazalisha maji lita milioni 180 kwa siku hadi kufikia milioni 270 umekamilika na ulazaji wa mabomba kutoka Ruvu Chini yenye kipenyo cha mita 1.8 umbali wa kilomita 56 hadi jijini Dar es Salaam pia umekamilika kwa asilimia 94.2 na kazi hiyo inatarajia kukamilika kwa asilimia 100 ifikapo Februari mwakani. Katika kuongeza uwezo wa uzalishaji, mtambo wa Ruvu Juu umepanuliwa kutoka uzalishaji wa maji lita milioni 82 kwa siku hadi kufikia lita milioni 196 na ulazaji wa mabomba kwenda kwa walaji upo kwa asilimia 92 na unatarajia kukamilika Januari mwakani. Hivyo kupitia upanuzi wa mitambo hiyo miwili pamoja na uchimbaji wa visima virefu unaoendelea, uzalishaji wa maji utaongezeka kutoka lita milioni 300 kwa sasa hadi kufikia lita milioni 756 kwa siku, huku mahitaji halisi ya maji jijini Dar es Salaam kwa sasa ni lita milioni 450.
Lakini hao ni wale tu ambao kwa ajili ya mfumo rasmi, lakini kwa maana ya wingi wa maji mabadiliko yataanza kuonekana mwezi wa pili mwaka kesho, kwa sababu tayari maji yatakuwa mengi. Kwa hiyo wale ambao wanapata mgao mkali sasa hivi mgao utaondoka kwa asilimia kubwa sana, na wale ambao walikuwa mabomba yao makavu, yale wanaita mabomba ya mchina maarufu, watapata maji kuanzia mwezi wa pili. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa pili tayari mabadiliko yataonekana.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa ufundi amesema kuanzia mwakani utendaji kazi kati ya DAWASA na DAWASCO utakuwa umefanyiwa marekebisho ili kuongeza tija na ufanisi zaidi, kama anavyofafanua zaidi.
Kwa mfano sasa hivi miundombinu yote iko chini ya DAWASA, lakini kuanzia mwezi wa sita miundombinu ambayo inahusiana na usambazaji maji, yani yale mabomba mpaka kumfikia mteja, itamilikiwa na DAWASCO. DAWASA tutabakia tu na mitambo ile mikubwa Ruvu Juu, Ruvu Chini, Mtoni, alafu na visima vyote ambavyo vitakuwa vinaingia kwenye system.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Faraja Kihongole wa Channel 10.